Kwamba wananchi wetu wako katika hali ambayo wako katika hali ya usalama. Kwa hiyo na ninawaonya wale watu ambao wanatoa stika feki hizo kwamba waachane mara moja na biashara hizo, kwa sababu hatua kali tutachukua, na moja hapo ni kuwapeleka mahakamani, na wanaweza kupata adhabu kali ikiwepo kifungo na pamoja na kupigwa faini kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio zoezi hili litakuwa ni endelevu kuhakikisha kwamba katika kanda yote hii hakutakuwa na mambo ya namna hiyo tena.
Ilitakiwa atupe elimu, ilitakiwa mtupe elimu kwamba jamani, bima ni 1 2 3, hii ni feki, hii sio feki, kampuni hii ni feki, hii sio feki, ili wamiliki wa basi wao wanajua kwamba hii bima ni feki na hii sio feki. Sasa kwa mfano kama hivi sasa tunawapa shida abiria. Haya, na sisi maajenti wa mabasi tumeshakatia abiria. Sasa je, watatusaidia vipi ili tuweze kwa sababu makosa yapo kwetu, yapo kwa wao nani wanaokatisha bima. Kwa hiyo naomba waliangalie nalo ili mamlaka ya bima wajaribu kutusaidia kwa maana. Nadhani ndio la kwangu.
Ninachoambia ni kwamba elimu ya bima ilitolewa na barua zilipelekwa kwa wamiliki wote wa magari ya abiria, wao huwa wana vyama vyao. Kwa hiyo tulipeleka barua kwa wote wenye mataksi, wenye mabasi, kila sehemu tulipeleka barua ya kuwaambia kwamba wahakikishe kwamba wanahakiki stika zao, na tulipeleka na sample ya jinsi ya kuhakiki hizo bima. Kwa hiyo baada ya hapo, na tuliwapa muda wa mwezi mzima wawe wana, ili waweze kuwasiliana na kufundishana na kuelekezana na kuhakiki bima zao. Kwa hiyo kwa eneo hilo ni kwamba limeshafanyika, lakini napenda kuwapa pole sana abiria. Kwa kweli hili tatizo ni kwa faida yenu, kwa sababu kama mngepata ajali leo mkiwa katika gari ambalo lina stika isiyokuwa sahihi, hakika mngekuja kupata shida, msingeweza kulipwa, mngepoteza haki zenu. Ndio maana unaona wengine wanapata ajali, wanafariki, wanakatika miguu, wanafanya nini, lakini hawalipwi fidia yote kwa sababu bima ile inakuwa hailipiki. Kwa hiyo ninachowashauri, tunaendelea kutoa elimu, na kwa sasa mtulie, tutafanya taratibu na wenye mabasi tujue kwamba watawafaulisha au watafanya nini, lakini lazima tuweze kwanza kuchukua hatua za sheria. Tutakwenda, wataandika statement, tutachukua zile nyaraka. Gari haliwezi kutembea tena bila bima kwa leo mpaka litakapokatiwa bima. Kama litakatiwa bima nyingine kwa leo, basi mtaweza kuondoka. Poleni sana, lakini yote haya ni kwa ajili ya faida yenu wenyewe.